Make your purchase now.
Na waangalia. Na ninapowaangalia mimi nakumbuka miaka 20 iliyopita ambapo nilikuwa nafanya mambo kama mnayofanya leo, kama nyinyi, lakini kichwani mwangu nilikuwa na ndoto ya kwamba siku moja haya maisha nitayaacha. Iko siku haya maisha nitayaacha, nitakuwa kwenye maisha mengine tofauti. Nilikuwa nauza karanga kwenye mitaa, kama unaonaga watu wanauzauza karanga barabarani, ndio? Lakini nilikuwa na nini? Na ndoto. Kwa sababu mimi siamini hata siku moja kwamba Mungu amemuumba mwanadamu aishi tu hivi. Sikubali. Yaani kwamba eti tumeumbwa mpaka tufe tunafanya tu hii kazi basi. Kuna mahali pengine pazuri zaidi ambapo Mungu anataka tuende. Tunakubaliana hapo kwanza? Kuna mahali fulani wote sisi tunatakiwa tufanye nini? Twende. Mungu hakutuumba sisi tubaki watu wa kawaida. Mungu ametuumba akitaka kila mmoja wetu akipambana vya kutosha na Mungu akimsaidia afike kiwango cha juu kabisa cha mafanikio. Kwa hiyo kama liliwezekana kwangu mimi ambaye nilikuwa nauza karanga miaka 20 iliyopita mpaka leo nazungumza na nyinyi, si ndio? Ina maana inawezekana kwa kila mtu. Sina elimu kubwa. Mimi darasa la 7. Wangapi darasa la 7 hapa kama mimi? Najua wako wengi, si ndio? Lakini leo hii imewezekana na elimu yangu hiyo hiyo ndogo mpaka kufika hapa nilipo. Na sasa baadaye nikaamua kuingia chuo kikuu kusoma. Kutoka la 7 mpaka chuo kikuu ni jambo moja gumu sana. Si ndio? Haiwezekani, yaani haiwezekanaji, si ndio? Yaani kwa mfumo wa kawaida haiwezekani kutoka la 7 kwenda chuo, sio? Lakini mimi nasoma Tumaini sasa hivi degree ya kwanza. Inawezekanaje la 7 kwenda chuo kikuu? Huo ni mtihani mwingine, tutaujadili siku nyingine. Lakini point yangu nataka kusema ni hivi, lazima tuhame kwenye maisha, tuende kwenye maisha mengine, na inawezekana kabisa. Usione hawa watu wanapita hawa ukafikiri ni watu wa ajabu sana, au wana akili sana, au wametoka familia nzuri sana, au wao ni wema sana. Ni watu kama sisi, ila walifanya jambo moja tu kubwa, walikuwa na ndoto, hapo wakaamua kupambana mpaka waifikie hiyo ndoto. Basi unaishiaga tu hapo. Wangapi hapa wangetamani maisha yao yabadilike? Najua watu wote.
Hamna anayependa.
Cha kwanza kabisa ni kuwa na lengo. Usiridhike kabisa na maisha ulionayo sasa. Usiridhike kabisa na maisha ulionayo sasa. Hayo maisha unayoishi sasa hivi sio ya kwako. Tabu na shida kwenye maisha ya mwanadamu ni kitu cha muhimu. Tabu sio mbaya. Tabu ziko hizi ziweze kufungua nini? Akili. Mtoto wangu mimi anaweza kuwa mjinga sana kesho, lakini mtoto anayekaa hapa sasa hivi mtoto huyo mama sio akawa na akili nyingi kuliko mwanao, kwa sababu akili ya huyo mama, mtoto wa huyo mama zitafunguka. Tabu ni ufunguo wa akili. Tumeelewana? Mimi nimekuja hapa kuambia kitu kimoja tu kwamba tuweke malengo, tutamani kuwa watu wakubwa, tamani kuwa mtu mkubwa katika maisha haya, si ndio? Alafu uwe tayari sasa kuteseka. Mateso iwe sehemu ya maisha yako, si ndio? Uwe tayari kuteseka, kufanya kazi kwa nguvu, kupata shida mpaka hatimaye ufike pale unapotaka kwenda. Sijiwekea lengo, teseka, alafu tengeneza nidhamu. Kitu kikubwa sana kinachokwamisha watu wasifike kwenye ndoto zao ni nini? Nidhamu. Nidhamu, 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 nidhamu. Nidhamu ya fedha na nidhamu ya matumizi ya wakati. Usidharau shilingi moja kaka ulionao kwenye mfuko sasa hivi. Hiyo shilingi moja inaweza kubadilisha maisha yako. Watu wanataka vitu, pesa nyingi sana, lakini wanadharau pesa ndogo. Nataka ujifunze jinsi ya kutumia pesa yako. Sawa? Pesa kidogo ulionao ujifunze jinsi ya nini? Kuitumia. Pesa ulionao kidogo jifunze jinsi ya kuiwekeza izae pesa nyingine. Umeelewa? Ukiitumia unampa mtu mwingine anafaidika yeye, si ndio? Wewe unabaki huna kitu. Utumie fedha yako kwenye mambo ya muhimu tu. Mambo ya nini? Ya muhimu.
Fedha ikiwekezwa inazaa fedha nyingine. Usiamini kwenye chanzo kimoja cha mapato. Chanzo kimoja cha mapato hakimsaidiaji mtu. Usitegemee bajaji peke yake. Usitegemee bajaji peke yake. Bajaji peke yake itakupeleka, lakini taratibu sana. Lazima uwe na bajaji, mfano uwe na genge la kutengeneza chipsi, sawa? Alafu una sehemu ya kuosha magari. Unaniona ninapokuambia? Hivi vitu vyote vitatu vikiwepo, kwa mfano, alafu matumizi yako yakabakia yale yale. Matumizi yako yabaki yale yale. Usipanue matumizi. Panua kipato, lakini matumizi yabakie pale. Shida yetu kubwa ni hivi, hela inapoongezeka na matumizi yanafanya nini? Ndio maana hatukui. Nidhamu ya fedha lazima ianze na matumizi yako kwanza, kuyafanya nini? Uwe tayari kuonekana bahili, uwe tayari kuonekana fukara, lakini fedha unazo. Usitake kufanya vitu watu waone, eti sifa watu wajue kwamba sasa hivi una pesa. Sio kweli. Jifunze kuongeza kipato, lakini unabana nini? Matumizi. Matajiri wote duniani wanatumia kanuni hiyo hiyo ya kuongeza kipato na kubana nini? Matumizi. Wewe unaweza ukafikiri kama wanatumia pesa nyingi sana sababu ni matajiri. Sio kweli. Matajiri ni mabahili sana kuliko sisi. Kwa hiyo lazima uwe na vyanzo zaidi ya kimoja. Tumekubaliana hapo? Vyanzo zaidi ya nini? Kimoja. Kama una bajaji, alafu una bodaboda, alafu una genge la chipsi, hela yako tunaiona kwa siku, alafu matumizi yako yanabakia pale pale. Baada ya muda hela zitakuwa nyingi. Zikiwa nyingi unawekeza kwenye kitu kingine tena. Unakuwa unahama kwenye bajaji. Ukihama kwenye bajaji unamwachia mtu mwingine anaendelea kuendesha nini? Bajaji. Tumeelewana? Mwisho wa siku unajikuta umekuwa na biashara nyingine tofauti na uliokuwa nao zamani. Tumeelewana hapo? Huo ndio ukuaji ulivyo. Hela zisiongezeke na wewe unaongeza matumizi. Unaanza sasa pesa zilivyo, pesa zina matatizo sana. Sawa? Zikiongezeka kidogo unaanza mambo ambayo zamani hukuwaga nayo. Uongo kweli?
Kweli.
Au fedha wanasemaga fedha ni shetani, uongo? Yaani zinakuwa zinakuambia ufanye vitu ambavyo zamani ulikuwaga hufanyi. Inakunongoneza pesa, unajua. Sasa hivi bwana wewe huwezi kubeba tochi ya simu ya tochi. Inakwenda kuambia yenyewe mko wawili. Sasa hivi wewe kabla ya kulala upige hizi. Inakunongoneza mko wangapi? Sasa hivi wewe bwana utakiwa sasa hivi usitembee na wademu wa ovyo ovyo, uchukue mademu wakali. Umeelewa nakwambia? Alafu hizo tabia za fedha zinakudanganya wewe uweze kuanza kutumia fedha zako kwenye mambo ya ovyo. Achana na mambo ambayo tabia ambazo ulikuwa nazo zamani. Baki na tabia zako zile zile, fedha itajaa tu. Mirija ya kutoka ikizibwa, fedha lazima ifanye nini? Yeah. Si ndio? Na Mungu akikusaidia matatizo yakaondoka, sio? Lazima utapata fedha. Wangapi wananielewa ninachosema? Kwa hiyo nidhamu ya fedha ni kitu cha kwanza. Nidhamu ya fedha ni kitu cha kwanza. Kuzuia mkono wako kutumia fedha kwa ajili ya mtu mwingine. Tumeelewana? Achana na sifa. Ukipita mahali watu wanaimba, wanakupigia makofi. Unajua ukiwa na watu wanakupigia makofi, alafu unakuwa unashangaa na marafiki wengi. Wote hao wanaweza kuwa rafiki zako. Nataka uzingatie ninachokueleza. Nidhamu ya nini? Fedha. Ya pili, nidhamu ya matumizi ya wakati, muda. Unatumiaje muda wako? Mtu yoyote aliyefanikiwa maishani anajua sana kutumia muda wake vizuri. Unalala saa ngapi? Mimi najua nyinyi mnafanya kazi sana. Ndio, mnafanya kazi sana. Mnatoka hapo game mnakesha. Uongo? Lazima mjifunze kutumia kila muda kutengeneza nini? Pesa. Dakika moja ya kwako isitumike ovyo ovyo. Mimi hapa naona kama nawachukulia muda, si ndio? Lakini nawaambieni vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia kwenye maisha yenu. Mtumie muda wenu, kila dakika moja uitumie kuingiza nini? Story tu hazina maana. Kaa tu kijiweni hapo mnaongea, mnapiga story, mnapiga story. Watu mnapenda, hata mimi napenda sana story, si ndio? Lakini jiepushe na story. Muda wako utumie kutengeneza nini? Pesa. Jiepushe na marafiki wabaya. Tumekubaliana? Wote tuna marafiki. Hata mimi marafiki ninao. Nakaa na marafiki, si ndio? Jiepushe na marafiki wasiofaa. Kuna marafiki ambao wametuzunguka kila siku, wanatuambiaga mambo ya ovyo tu.
Rafiki yako ambaye unaye miaka mingi, jiulize, huyu jamaa ninaye miaka 5, nimenufaika naye nini? Kama hamna ulichonufaika naye, achana naye, huyo rafiki hakufai. Lazima uwe na marafiki sahihi wanaokusaidia kwenda wapi? Mbele. Rafiki yako wewe mnaongelea mademu tu, labda mfano vijana wako hapa, mnaongelea pombe, mnaongelea starehe, huyo ni rafiki? Wala hamsaidiani kujenga nyumba, huyo ni rafiki? Kwa nini usiachane naye? Kaa na rafiki anayekusaidia kwenda wapi? Marafiki ndio wanaleta umaskini wa maisha ya wanadamu. Marafiki wanaleta umaskini wa maisha ya nini? Kuanzia leo rafiki yako umkague, huyu rafiki ananisaidia au anaingia shimoni. Kama hakufai, achana naye. Alafu jifunze kila siku. Kila siku jifunze vitu vipya. Usiridhike na unachokijua leo. Elimu iko nyingi sana duniani, sio? Ukiona kitu fulani ukijui, jifunze. Tamani kufanya mambo mapya kila siku. Kujifunza sio lazima uende shule. Umeelewa? Hapa hapa mtaani tunapozungumza tunajifunza. Sawa? Kwa sababu jifunze kila siku, jielimishe kila siku. Nataka nijue kuoka mkate, si ndio? Unajifunza watu wanaokaje mkate, si ndio? Unaenda pale, unaweza kumwambia nataka niwe nakuja kufanya kazi kwako hapa bure, lakini ujifunze kutengeneza nini? Mkate. Kusudi na kesho uanzishe nini? Sehemu yako ya kutengeneza nini? Mkate. Tumeelewana? Kwa hiyo lazima kujifunza kuendelee. Elimu unayoipata lazima uingize kwenye maisha yako. Jambo lingine kubwa sana na la msingi kuliko vitu vyote ni kujali afya. Sawa? Kujali afya yako, kujali familia yako na kumpenda Mungu. Tumekubaliana? Kumpenda nani? Tumeelewana? Mungu ni kitu cha muhimu sana. Kaka anakuona sigda hapo, si ndio? Mungu kama hayuko kwenye mipango ya mwanadamu ni kazi ngumu sana kufanikiwa. Kuna watu wanafanya kazi kuliko sisi, si ndio? Lakini hawatoki. Kwa hiyo tunayozungumza yote lazima yaende na swala la nani? La Mungu. Tumeelewana? Tumezaliwa nchi yetu nzuri sana Tanzania, si ndio? Tanzania ni nchi nzuri sana na ina fursa nyingi sana za kufanikiwa kuliko nchi nyingine yote unayoifikiria hapa duniani. Tanzania ndio nchi unaweza ukaanzia chini ukafika juu, watu wanakuona kirahisi kabisa. Vinginevyo isingewezekana kwetu, lakini tumezaliwa kwenye taifa moja zuri lina fursa nyingi. Anza kutafuta matatizo ya watu. Watu wanachokilalamikia ni biashara yako. Ukisikia watu wanalalamika kuhusu kitu, wewe jua ni nini hiyo? Biashara yako. Anza swala la kutatua matatizo ya watu. Ukisikia watu wanalalamika kitu tu, jiulize nitakitatuaje hiki? Unakaa sehemu mtaani kwako watu wanalalamika maji kila siku hakuna maji. Jiulize nitaletaje maji hapa? Hivi nikiweka matenki ya maji nikawa nawauzia haiwezi kuwa biashara? Unaelewa? Kile wanachokilalamikia watu ni biashara. Kwenye matatizo mengi kuna biashara nyingi, uongo? Ni ukweli uongo? Kwa sababu matatizo ya watu ni biashara. Ukianza kutatua matatizo ya watu, watu hawana jinsi, hawana la kufanya zaidi ya kukupatia wewe pesa. Uongo? Habibi, hamtatui tatizo hapo. Hamtatui tatizo na bajaji zenu. Wanawapa pesa wa watu. Sasa kuna matatizo mangapi yako duniani?
Mengi.
Hebu tukayatatua ya matatizo kuanzia leo. Kila mmoja wetu asijipuuze, asijidharau. Usijiangalie nimetoka familia maskini, sisi kusoma, sisi kufanya nini, nimetoka kijijini. Hayo mambo hayana maana kwenye swala la mafanikio. Wewe anza tu kupambana bila kujali historia yako. Historia zetu ni ngumu sana tulikotoka, pengine kuliko wengi mliosimama hapa mnaonisikiliza, lakini tulichukua tu hatua. Chukua hatua, acha tabia mbaya, anza kufanya tabia njema. Tumeelewana tukisema?
Sawa.
Baada ya kusema hayo, nilikuja hapa juzi nikaeleza kuhusu gazeti letu hili hapa.
Sawa.
Wangapi waliliona?
Wengi.
Sasa sisi tuna magazeti ofisini kwetu pale, yanaweza kuwa yanakaribia magazeti 9. Si ndio? Champion ni moja wapo. Tumeelewana? Kwa nini magazeti 9? Kwa nini sio moja? Umeelewa? Kwa nini yawe 9? Na kwa nini sio gazeti moja? Umeelewa nitakwambia? Kanuni ni ile ile tu. Usitegemee chanzo kimoja. Kwa sababu chanzo kimoja kinaweza kikafeli. Utafanyaje wewe? Kesho na kesho kutwa ikitokea wewe umevunjika mguu uendeshi bajaji, utaishije? Mshajiuliza hilo swali?
Kila siku tunajiuliza, ni swali gumu sana
Mnajiuliza hivi mimi mwili wangu huu ndo mtaji, uongo?
kabisa.
Hivi siku siwezi kuiendesha hii bajaji, watoto wangu watakula?
Tunaelewana? Kwa hiyo kila mmoja wetu lazima ajifunze kuanzisha vyanzo vingi vya nini, alafu matumizi yabakie pale na ikibidi yapungue. Wahindi wanatajirika kwa nini? Kwa sababu Muhindi hata ametengeneza milioni 500 maisha yake ni Mkinga anatajirika kwa nini? Mkinga sababu ya uchumi. Tumesema Mkinga sio mchawi. Mkinga ni bahili tu basi, tunaishia hapo. Tumeelewana? Hata apate milioni 100 matumizi yake, mavazi yake yale yale. Tumeelewana? Sisi tuna magazeti karibu 9. Kwa sababu vyanzo ni vingi vya mapato tunavitengeneza. Kwa hiyo tuna magazeti haya. Hii hapa mnaifahamu Champion? Ni moja gazeti letu. Kwanza nawashukuru sana kama mnalisoma. Wangapi wanasoma Champion hapa?
Ndio gazeti kubwa la michezo.
Kwa hiyo muendelee kusoma, tuendelee kuungana mkono, na mimi nimekuja kuzungumza na nyinyi namna hii. Mimi nitaendelea kuwafuatilieni na kuwahimiza muanzishe vyanzo vingi vya nini. Kila mmoja wenu hapa sasa akafikirie jinsi ya kuanzisha chanzo kingine. Kaka, umenisikia rafiki yangu? Hata kama kipo kingine weka na kingine, lakini matumizi yako yabaki hata 10, mradi matumizi yako yasiongezeke na yeye yabaki pale pale. Nimwambia pesa ina tatizo moja tu la kukushawishi kwamba kaka, sasa hivi wewe sasa ni fulani, kipato chako kimeongezeka, hebu anza uwe unafanya na hivi tabia ambazo mwanzo kabisa ukuwaga nazo.
Kabisa.
Au mimi ndo na shida hiyo peke yangu?
Hakuna.
Eh? Lazima uwe na uwezo wa kukataza moyo wako, kuambia sio kitu hicho, kitu siwezi kufanya, hiyo tabia sitaki, mimi nataka maisha yangu nitajirike, that's all. Kwa hiyo unakuwa unakataa tabia zote mbaya ambazo pesa inataka kuzileta. Pesa ina tabia ya kuleta tabia mbaya ambazo ukuwa nazo mwanzo. Ulikuwa huna kiburi, unaanza kuwa na kiburi, si ndio? Ulikuwa huna dharau, unaanza kuwa na nini? Dharau. Kwa mimi nawasihi, sote tunaweza kufanya vizuri maishani. Wala asikwambie mtu kwamba wewe si ukoje, haijalishi maisha yako ya zamani ni ya zamani, sio? Ukiamua kubadilika unabadilika na unashangaa unaenda mbele kwa kasi, si ndio? Kwa hiyo mimi nasema kila mmoja wetu achukue hatua. Nenda kapande mbegu. Kazi yako ni kupanda nini? Anayechipusha ile mbegu mpaka inatokea nje ni Mungu, uongo? Kazi yako wewe ni kufanya nini? Kupanda na kuanza kumwagilia nini? Anayetoaga huko chini ni wewe. Sio unapanda afu unabaki kusubiri. Basi tukapande wote afu tuendelee kusubiri mbegu ifanye nini? Na nawahakikishieni kama mbegu itachipuka. Iko siku kati yenu hapa kuna mtu amenisikia. Mwingine ananisikiliza kama vile anafanya mzaha, lakini iko siku utaniambia yale maneno uliyozungumza siku ile yalinibadilisha. Haijalishi tabia yako ikoje. Ukibadilika na kuhakikishia kabisa utakuwa mtu tofauti ndani ya muda mfupi. Tumeelewana wakubwa? Mimi nilikuwa nauza karanga miaka 20 iliyopita mtaani. Sasa nataka umuone nani? Umuone mzungu. Watanzania aje mzungu hapa. Mimi ni ndugu yenu Mtanzania mwenzenu, kutoka familia maskini, na nimepambana mpaka nazungumza na nawaambia, nawapeni ushuhuda. Mnataka ushuhuda gani mwingine? Kama kuna mtu anajidharau hatua leo. Sina elimu kubwa, sijasoma mpaka wapi, lakini nimepambana kijeshi mpaka nimefika. Kila mmoja wetu anazo nguvu, uongo? Kitu pekee ambacho Mungu amekupa ni nguvu. Na maskini ana nguvu kubwa kuliko nguvu nyingi kuliko tajiri, uongo? Tuzitumie basi hizo nguvu kufanya mambo mema afu tufanikiwe. Tujiepushe na mambo mabaya yanaweza kutupeleka hata jela. Vijana wananisikiliza hapa. Achana na mambo mabaya. Si ndio? Fanya mambo mema na nawahakikishieni kabisa iko siku yako utanipigia simu. Iko siku niambia Shigongo, ulikuja pale ulizungumza, maisha yangu yamebadilika. Sio? Niko hivi, niko vizuri. Kaka, iko siku utaninunulia soda, utaninunulia chai, utanitoa out. Utanipeleka Serena tukale chakula cha usiku. Haya mambo yanawezekana. Kwa hiyo tuchukue hatua. Mimi nawaombeni kitu kimoja. Haya ni magazeti yenu mimi, yangu mimi ndugu yenu, si ndio? Mimi si ndugu yenu jamani. Mimi si Mtanzania mwenzenu. Basi mnisupport. Someni, waambieni watu juu ya haya magazeti na nyie msome. Kukiwa na kasoro yoyote mniambie. Mimi napita hapa kila siku. Kila siku asubuhi napita. Kila siku napita. Gonga dirishani hapo niambie Shigongo, bana sasa hivi unafanya vibaya. Si ndio? Ndio kusaidiana. Kwani mimi nimekuja hapa sikusaidiana na nyinyi? Kwa sababu mimi sifurahii kuona watu wengine bado wanateseka.
Unafikiri ina faida gani kwa mtu mmoja pekee yake kufanya vizuri? Si lazima mfanye vizuri wote. Maana yake ni kwamba wote tufanye vizuri hapa ndio Tanzania ifanye nini? Fanya vizuri. Tumeelewana wakubwa? Naomba niishie hapo. Mungu awabariki sana. Kuna mtu ana swali la kuniuliza?
Kwa mtu aliyefanikiwa ukimuuliza ulifanyaje mpaka ukafika hapa, atakwambia tu shida yako ni nini. Haizidi haupungui, atakusaidia pesa, nenda. Lakini hiyo pesa si msingi, kwa sababu utakuwa huna mipangilio nayo na wala hajakupa njia yoyote ya kuifanyia kazi. Utatumia, ikiisha, kesho utarudi tena, unakuwa ni mtumwa wa milele. Kwa hiyo tushukuru kwamba tumepata mtu ambaye anatupa njia, anatusaidia na anatuelekeza njia gani za kutumia kufikia pale alipofikia yeye. Kwa hiyo ni shukrani sana.
Ndio sawa.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru sana.
Haya, karibu tena. Naam.
Basi tumeelewana.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.